Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina ni Melissa Achieno, nimeokoka jioni hii ya leo. Namshukuru Mungu kuwa na nyinyi pamoja siku hii ya leo. Karibuni na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, tunakushukuru tena kwa jioni hii njema ambao umetuwezesha siku hii ya leo ili tukapate kukutana na kushiriki neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Jioni hii ya leo ningependa uende na mimi katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, sura ni ile ya 5, tutasoma mstari wa 18 na nitasoma jinsi Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tutaliombea neno hilo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maandiko yako. Kupitia maandiko hayo, e Bwana, nenda ukanitumie tu kama chombo. Baba, nawe uwe neno. Ongea na watu wako jioni hii ya leo. Tunakuomba na tunakuabudu. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Siku hii ya leo ikiwa siku ya Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ikiwa siku hii ya leo ikiwa ni siku ya madaraka, tunashukuru Mungu kwa yale yote makuu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Baba, tazama, umetuwezesha mpaka siku hii ya leo tunaweza kukushukuru tukiwa wazima. Ikiwa siku hii ya leo watu wameweza kuisherekea, kila unayemuona anaitambua siku hii ya leo kama siku yenye manufaa kwa kila mmoja. Siku hii haikupatikana kwa njia ya kirahisi. Siku hii ilikuwa na mambo mengi. Siku hii ilileta majonzi kwa watu wengi. Siku hii ilikuwa ni siku yenye vita. Siku hii ilikuwa ni siku ambayo watu wengi walinyakua mashamba ya wengine. Na kuipata siku hii ya leo ilikuwa ni vita ambavyo havikukuwa ni vita vizuri, vilikuwa ni vita vikali. Ndiposa jioni hii ya leo tumeweza kusoma kifungu hicho tuweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo ambalo tunalifanya, kila mambo ambayo tunayoyapokea katika maisha yetu, tupate kuyashukuru. Tazama, wakati huu ni wakati mgumu sana. Watu wengi wanalalamika. Ukiona wengine wanalia, ukiona wengine wamehuzunika, ni kwa sababu gani? Ya mambo ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Tazama ugonjwa huu ambao umetuandama sisi, ugonjwa wa korona. Duniani kote kila mtu analalamika. Duniani kote kila mtu anahuzunika. Yote ni kwa sababu ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu umeleta shida nyingi katika maisha yetu. Lakini kando na hayo yote, tunaambiwa kwamba tumshukuru Mungu katika kila jambo. Ukitazamia kumshukuru Mungu na huku unaona maisha yako yanaenda mrama. Ukitazamia jinsi unavyoambiwa kumshukuru Mungu na huku unaona kila kitu kinaharibika katika maisha yako, unakosa hata moyo wa kukaa chini na kutafakari mambo haya. Unakosa hata kutamka neno hilo la kushukuru. Watu wengi wamepoteza matumaini kwa kushukuru. Jioni hii ya leo Mungu anatuambia tukapate kumshukuru katika kila jambo. Wewe hapo ulipo, kutokana na yale ambayo unayapitia, je, umeweza kukaa chini na ukasema haya yote wacha nimshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu mwenyewe anatuamrisha kwamba tukapate kumshukuru. Kwa hivyo kunayo nguvu katika kumshukuru Mungu, kwa sababu ni yeye mwenyewe ameamurisha. Wapendwa, jioni hii ya leo tuache kuangalia yale mambo ambayo ugonjwa huu wa korona umeleta katika maisha yetu. Tukapate kuangalia yale mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anatenda katika maisha yetu. Ugonjwa huu umeleta mambo mengi mazuri ambayo watu wengi hawayatambui. Ukiangalia upande wa familia, kuna familia ambazo zilikuwa zimesambaratika. Watu wanaonana mara moja kwa mwaka. Lakini wakati huu familia zinakaa pamoja. Wakati huu watu wanakaa pamoja. Yote ni kwa sababu ya korona. Ukiangalia ugonjwa huu haushiki walio weupe wala wale weusi. Ugonjwa huu unashika kila mtu. Ni nini ambacho Mungu anajaribu kutuonyesha kupitia kwa ugonjwa huu? Kwamba hakuna aliye mkuu kushinda mwingine. Sote tuko pamoja katika Kristo. Sote tuliumbwa kuwa kitu ambacho ni kinatoka kwa Mungu na ni kitu ambacho Mungu anakithamini. Sisi sote tuko sawa mbele za Mungu. Ukijaribu kuangalia hata katika makanisa yetu, mengi yamekuwa yakienda kanisani, watu wanaenda kanisani, wakimaliza wanarudi nyumbani. Lakini wakati huu unapata wengi sahihi wanatumia vyombo hivi. Hayo ni mambo mazuri ambayo Mungu ameyatenda. Tungekuwa tunatoka kanisani tunarudi nyumbani, lakini sahihi ni watu wengi wanapata habari hizi kutokana na social media, kwa sababu habari inawafikia wengi, na hilo ndilo lengo lake Mungu, kwamba habari yake iwafikie watu wengi. Kwa hivyo kunayo mambo mengi mazuri ambayo ugonjwa huu umeleta katika maisha yetu ambayo watu wengi bado hawajayatambua. Wengi tunayangalia yale mabaya ambayo tunayaona, hatutazamii yale mazuri ambayo yametokana na ugonjwa huu. Ikiwa ugonjwa huu hautakuwa, ikiwa hakutakuwa na majaribu yote katika maisha yetu, maisha yetu yawe ni maisha ya raha, maisha yetu yawe ni maisha ya kufurahia. Je, tutajua kama Mungu yuko? Je, tutamtambua kwamba Mungu yuko na anaishi? Sote tunafaa kutambua kwamba lazima tupitie majaribu ili utukufu wa Mungu ukapate kuonekana. Korona haikukuja bure. Tutajuaje kwamba Mungu yuko? Tutajuaje kwamba kunaye mkuu kushinda kitu chochote duniani? Lazima kuwe na majaribu kama haya ili tuweze kutambua kwamba kunaye Mungu ambaye anaishi, kunaye Mungu kushinda miungu mingine. Ndugu yangu, dada yangu, wacha kuangazia yaliyo mabaya ambayo yanatokana na korona. Angalia yale yaliyo mazuri ambayo tunayapata wakati huu. Wakati huu wengi wamepoteza kazi zao. Wakati huu wengi wako nyumbani wanahuzunika kwa sababu hakuna matumaini tena. Wengine wamebakia kulalamikia, hoo ni korona, hoo ni korona. Kwa hivyo unakaa nyumbani unakosa kufanya lolote kwa sababu ya korona. Mwenzangu, kunao wale waliopewa talanta. Talanta yako ukaizika, ukasema ni sababu ya korona. Tumia kile Mungu amekupa.
Kufanya jambo lolote lile ili ukaweze kusongesha maisha yako mbele, naye Mungu atazidi kukuongezea. Usikae nyumbani ukasema kwa sababu ya hayo basi mimi wacha nikae, kwa sababu ya korona basi wacha mimi nikae nyumbani. Fanya jambo lolote lile ili ukaweze kuendeleza maisha mbele. Lazima mambo kama haya yatakuwa katika maisha, ili jina la Mungu likapate kutukuzwa, ili jina la Mungu likapate kuinuliwa. Bila majaribu hatutaweza kuona ukuu wa Mungu. Lazima korona iwe, lazima mambo tofauti yawe katika maisha yetu. Na huu ndio wakati ambao tunatambua, huu ndio wakati ambao tunakimbilia Mungu huyu ambaye wengi walikuwa wamemwasi. Ewe ndugu yangu, ewe dada yangu, wakati huu unaandika barua yako, unamwandikia Mungu barua yako, ishara ya kuonyesha ya kwamba unamshukuru. Na unapomshukuru Mungu atajibu barua yako. Ombi lako ambalo umemwandikia ataweza kulijibu, kwa sababu umeendelea na kumshukuru, umeendelea na kuona ukuu wake katika maisha yako. Kwa nini tuendelee kulalamika? Kwa nini tuendelee kuona yaliyo mabaya peke yake? Kwa nini tusione yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anatenda katika maisha yetu? Hapo ulipo, anza kutafakari katika maisha yako. Ni nini hicho ambacho unalalamikia? Labda unasema huyu dada Melissa anasema tushukuru Mungu, huku nimepoteza jamii zangu, huku nimempoteza babangu, huku nimempoteza mamangu, huku nimempoteza shangazi. Nitamshukuru Mungu vipi? Mshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kifo ya korona, kwa sababu kutokana na hicho kifo cha korona utaweza kujua ya kwamba kunayo maisha mbeleni baada ya kifo. Kunayo maisha ambayo ni ya kudumu, maisha ambayo hayana mwisho. Ni lazima utambue kwamba korona ina umuhimu wake katika maisha yetu. Ndiposa Mungu akaweza kuiruhusu ikaweze kuwa duniani kote, ili ukuu wake ukapate kutambulika, ili tukajifundishe mambo mengi kutokana na ugonjwa huu. Hayo yote ambayo nimeweza kuyatamka, ni wapi ambapo haujamshukuru Mungu, ili ukapate kuanza sahihi kumshukuru Mungu wako, na ukamwambia Mungu asante sana kwa hii korona ambayo umeileta katika maisha yetu, kwa sababu anaenda kutenda makuu. Kutokana na hiyo korona anaenda kukuinua. Kutokana na hiyo korona anaweza kukuleta mbele zake, nawe ukaweza kumtambua kwamba yeye ndiye Mungu na hakuna mwingine kama yeye. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake jioni hii ya leo, na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maandiko yako, na kupitia maandiko hayo nenda ukatujenge, nenda ukatufundishe zaidi na zaidi, tukazidi kukushukuru kwa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.